Mahakama Kuu nchini Kenya imesitisha utekelezaji wa maamuzi ya Seneti la kuidhinisha mashtaka ya kumwondoa madarakani Rigathi Gachagua. Uteuzi huo umetolewa muda mfupi tu baada ya bunge la kitaifa kuafiki uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais baada ya Rais William Ruto kuwasilisha jina lake kwenye bunge hilo.
That today morning I have received a message from His Excellency the President regarding the nomination of Professor Kithure Kindiki EGH to fill the vacancy which has occurred in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya following the impeachment of the previous office holder.
Hapo jana maseneta waliidhinisha mashtaka 5 kati ya 11 dhidi ya Gachagua na kumuondoa ofisini.
The Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua EGH ceases to hold office. I thank you.
Uamuzi uliotolewa na Jaji Chacha Mwita umezuia kutekelezwa kwa azimio hilo la Seneti na pia kuzuia Rais William Ruto kumteua mtu kuichukua nafasi hiyo hadi tarehe 24 mwezi huu ambapo kesi hiyo itasikilizwa na jopo la majaji watakaoteuliwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Hata hivyo, bunge la kitaifa limekwisha muidhinisha Profesa Kithure Kindiki baada ya wabunge kupiga kura kuunga uteuzi wake. Kufuatia hayo, Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amechapisha uteuzi wake katika gazeti rasmi la serikali.
Honorable members, the vote on the nomination of Professor Kithure Kindiki to fill the vacancy in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya is as follows. Abstentions nil, noes nil, ayes 236. Present and voting, as we had advised you earlier, the vote is overwhelmingly yes. So the nomination is herewith declared passed by the House.
Profesa Kithure Kindiki kwa sasa ndiye waziri wa usalama wa taifa na wakili wa muda mrefu nchini Kenya. Kevin Sewe, Mwanzo TV.